Ilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu. Ni watu ambao watu walikuwa wakitamani sana hii siku ifike tuwashuhudie hapa ulingoni, lakini pambano limeahirishwa kwa namna ambavyo majaji wameamua pamoja na mwamuzi. Idi Pialali alipata majeraha na imepelekea kuahirishwa kwa sababu alikuwa akivuja damu nyingi maeneo ya kichwani. Nini ambacho Mfaume alijiandaa nacho? Lakini je, pengine ilikuwa ni siku nyingine yeye kuonyesha kile ambacho alijiandaa nacho, na kwenye face off alikuwa kama anatamba hivi kuja kushinda dhidi ya Idi Pialali. Mfaume, habari yako?
Ah, safi dada.
Umekuwa very disappointed kama ambavyo mashabiki nao wamekuwa hivyo.
Ni kweli kwa sababu tumetumia gharama nyingi kwenye maandalizi na mashabiki zangu wamepata, naweza nikasema shot kubwa sana. Ujue kuchukua Costa takriban 20 kuja kumsupport bondia wao, alafu first round tu inatokea kutokea, lazima mtu uumie. Ila yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi aliyofanya ni makali sana. Sidhani kwamba mpinzani anasema kuna swala lazima sio la kichwa. Mimi nachojua mimi kwamba nimempiga body punch, na anavyozungumza body punch ina maana ni mbavu, ukizungumzia pamoja na tumbo. Alivyoshuka nikapiga juu, kwa sababu kama ingekuwa kichwa asingetoka cutting juu na puani. Ina maana ni ngumi, na hii nilimwambia kabisa kwamba hii sio ngumi, hii ni
Oh, bana, kile sio kichwa ni ngumi. Wewe ndo muhusika.
ngumi, kwa sababu sio amerudia na pambano limeruka live na Watanzania sio wameangalia kupitia television. Hakuna kichwa kilichoonekana, lakini ndio hivyo, kwa kuwa dabi huwezi jua labda ni mipango tu kutaka game irudiwe ama vipi, lakini nachosema kwamba game ikichezeka kwengine kokote basi wajiandae kabisa na jeneza, kwa sababu niko fiti, nimefanya mazoezi miezi 4, sio mchezo, afu inakuja kuisha first round leo imeniuma, lakini ndio hivyo, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Umepata hasira.
Ah, ndio hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kwa upande wa majaji wao ndo wameamua hiyo. Wao wanasema kwamba ilikuwa ni ngumi na sio kichwa.
Na ni kweli, kwa sababu hata nilivyopata nafasi ya kuzungumza nikasema viongozi wanatakiwa wawe kwenye mstari, umeona bwana, lakini kiukweli kwamba naweza nikasema nimejiandaa vya kutosha na sio kucheza na Idi Pialali. Miezi 4 unajua nimejificha porini, mimi sio rangi yangu hii.
Miezi 4 ulikaa porini.
Ya, hii sio rangi yangu kwa sababu ni dabi na mimi dabi nimezizoea, nimecheza dabi nyingi. Na zote ngumu, hii kwangu ilikuwa sio ngumu, na mpinzani wangu kama mlivyoona alikuwa afiki hata raundi ya 4 au raundi ya 3. Ndo alikuwa afiki hata raundi ya 4 kwa maandalizi niliyofanya, ni maandalizi makubwa sana, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu muda wote, saa yote.
Kwa raundi 10.
Naweza nikasema kwamba kama nilivyozungumza kwamba jeneza liwepo karibu.
Jeneza lipo karibu.
Yeah.
Mfaume, watu walikuwa wakizungumza kwamba kulikuwa kuna kwamba kukimbiana hivi. Mfaume anapita huku, Idi Pialali huku huku huku. Likaandaliwa ili hapa. Kweli?
Nadhani mmeona kwenye ringi nani alikuwa anakimbia. Na kukimbia kwake nilikuwa tayari nampitia denge. Asingeweza kukatisha raundi ya 4.
Unafanyaje?
Nampitia denge, yani alikuwa atoki, akienda kulia mimi naye, kushoto naye. Ndio hivyo bwana, mchezo imetokea kama vile kasingizia, basi huwezi kumlazimisha, na dokta anakuambia kwamba tulikuwa tunataka aendelee, lakini yeye kakataa, akasema hataki kuendelea.
Yeye amesema mwenyewe kwamba hawezi kuendelea.
Hawezi kuendelea. Yeye mwenyewe.
Unadhani ni namna amekataa au ni kwa jinsi ambavyo alikuwa anapata majeraha?
Maji yakifika shingoni mwenyewe nadhani unajua dada. Umeona bwana, na nimemwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, usilalamike tu, ulikuwa unakufa leo. Ndio hivyo.
Umwambiaje?
Nimemwambia mshukuru Mungu wako, ulikuwa unakufa leo.
Alikuwa anakufa. Mfaume, issue serious, mtu apata majeraha wao kumbe ulikuwa unamwambia maneno hayo.
Nimemwambia si pale, nikamwambia mshukuru Mungu wako usisikitike. Sasa sikitika mbali mashabiki waone kama namna gani vipi. Nikamwambia ulikuwa unakufa leo. Wewe shukuru Mungu.
Wewe kwa hali ile ulikuwa uko tayari muendelee.
Mimi nilikuwa napiga punch, nilikuwa navunja mbavu, navunja kila kitu, ningepanda juu ningevunja kolomelo kila kitu. Yeye amshukuru Mungu wake tu. Na Mabibo na Manzese sio mbali, tungeenda kumzika, lakini game imeisha. Tutaangalia kama naletewa Canelo au bondia yoyote wa Ulaya, mimi niko tayari kwa sababu niko vizuri.
Hapa ndo naamini ile unasema hivi ngumi ya right
Jabu inauma right inatoa damu. Na niliwaambia kabisa.
right inatoa damu.
Jabu inauma right inatoa damu.
Wao ulimpiga right leo.
Yaani nakwambiaje dadangu, wewe ukienda ukiangalia marudio utaona kabisa kwamba mimi sio mtu mzuri, mimi ni muuaji. Na namshukuru kocha wangu la Majaa ameniandaa vizuri pamoja na usimamizi mzima wa Nakos na wadau wangu wote walionisupport kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha na Costa 20 na gari ndogo hazihesabiki, ni zaidi ya upendo. Kwa hiyo nawashukuru na niwaambie tu kwamba wasisikitike. Hii ni mipango ambayo ilishapangwa na Mwenyezi Mungu muda mrefu tu kwamba game itachezeka, itakuwa hivi. Kwa hiyo wasife moyo, waendelee kunisupporti mdogo wao, kaka yao, kijana wao, rafiki yao. Mimi nawapenda sana na nitaendelea kufanya mazoezi ili niwape burudani zaidi. Najua raundi ya kwanza tu lakini wameenjoy. Wameona kabisa kwamba mpinzani wetu alikuwa atoboi, lakini wao wenyewe wameenjoy.
Yeah.
MFAUME, wakati unaambiwa sasa ni muda umefika kule kukimbiana, kukwepana, mwisho ubabe wote utakwenda kuamuliwa ulingoni tarehe 26. Kitu gani kilikujia akilini ulipoambiwa unakwenda kukutana na Iddi Pialali tarehe 26 Arusha?
Mimi nilimheshimu kwanza mpinzani wangu kwa sababu sio bondia ya kumbeza, ni bondia mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo nilifanya mazoezi kwa bidii, nilizidisha sana ibada kwa sababu sisi tumeitwa duniani sio kwa ajili tu ya kucheza boxing. Lazima kwanza tumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunapopanda hapa tunamtanguliza Mungu. Nimejiamini kwamba niko vizuri na spirit ya kutosha, mpinzani wangu hawezi kutoboa na tumekutana. Swala la kukimbiana kwenye boxing naweza nikasema ni swala tu la maslahi, lakini tulivyoona game hii tunaweza tukacheza, basi kila mtu amekubali, lakini alikuwa yeye kakubali, kajua kabisa kwamba naenda hapa kufa. Yeah.
MFAUME ulipania kuua.
Nasemaje, kama atashawishiwa kwamba asije arudiane na mimi, namwambia kabisa game ikachezeke kwao Manzese.
Kwani kuna kitu kiko nyuma ya nyie tusichokijua?
Namwambia yani ashukuru Mungu mimi Mabibo na Manzese, so sisi ujue hatunaga uadui nje ya ring, ila vita vyetu vinakuwa tu kwenye ring.
Au ni hii dabi ya Manzese na Mabibo?
Kwa hiyo naweza nikasema ni vita tu ya kwenye ring.
Na ulimtambia ulienda mpaka ku kiss bango ambalo liliwekwa la Iddi Pialali. Huu ujasiri ulitoka wapi kwanza?
Mimi ni bingwa wa madabi, nishacheza dabi nyingi, wakina Matumla nimecheza nao, wakina Jonas Segu, wakina Habibu Pengo, wakina Deo Samuel KC, zote dabi ya 40 ni mabondia wazuri. Kwa hiyo nimeshazoea vitu kama hivyo.
Kwa nini wewe uende kwa kiss bango la mwenzio alafu unajua huyu mpinzani wako?
Nadhani umeona dakika chache tu mwana alikuwa anamaanisha nini, na wala kama angeendelea 4 au ya 5 alikuwa analala.
Sasa nakumbuka kitu kimoja, mliandaa mechi timu MFAUME na timu Pialali, bila shaka yeye hakutokea. Bila shaka wewe ndio ulicheza ile mechi.
Mimi nilicheza afu nakumbuka nilitupia goli 2. Maki mguu usimuona kama Simon Msuva. Lakini yeye hakucheza kama Simon Msuva, bonge la goli.
Mguu kama nani? Kwa yeye naye alikimbia.
Akakimbia. Hii yote kutaka kushawishi kwamba game kwa nini isichezeke, kwa sababu kama tunaweza kucheza mpira Manzese na Mabibo, kwa nini tusicheze boxing?
Na leo
Utata ukaisha nani mfalme? Lakini leo imezilika kabisa, japokuwa raundi lakini watu wamejua kabisa kwamba bado naendeleza ufalme wangu wa Mabibo na Manzese. Ila niwaambie tu watu wa Manzese, mimi ni bondia wenu, mnanisupport miaka yote. Nawapenda na tuendelee kupendana kwa sababu kuna maisha baada ya boxing. Ila muda wote saa yote namwambia ajipange, ajiandae.
Pialali ndugu yako unamwambiaje?
Na watu wa Manzese pia vile vile niwashukuru kwa support walompa, na watu wa Manzese pia vile vile wamenipa support. Kama ndugu yangu ni mzao wa Manzese kabisa, lakini ni timu MFAUME na amekuja kwa ajili yangu. Kwa hiyo niwashukuru. Kwa hiyo naamini pia watu wa Manzese timu MFAUME, lakini watu wa Mabibo timu MFAUME, sio timu Pialali.
Sasa unasema hivyo akija tena anajeneza. Uone kama unamkimbiza mpinzani.
Sasa unajua binadamu wanasemaga kufa kupotea makaburi matuta, au sio? Wanajiaminisha kwamba nimezaliwa siku moja nitakufa siku moja.
Kwa bado hamjaambiwa lakini lini litarudiwa.
Atakubali. Muda wote mimi niko tayari.
Ila wewe unataka irudiwe.
Sasa mimi tayari nishaona kabisa huyu mimi nampiga hata raundi ya pili au ya tatu. Sasa mimi nitake, yani yeye ndo anitake mimi.
Tunataka raundi 10 burudani, MFAUME tumewamisi.
Nilikuwa nampiga hapa kwenye kona yangu hapa. Nilikuwa nafanya dakika ya kwanza, lakini nikaona ngoja niwapelaza mashabiki zangu. Ndio hivyo imetokea kutokea.
Wewe unawaahidi nini pengine kama ikiambiwa hii ngoma inarudiwa iwe da iwe wapi?
Mimi ninachoahidi mashabiki zangu na wapenzi wote wa boxing, game ikirudiwa nitaonyesha mchezo mzuri, na sio tu mchezo mzuri, nitaonyesha burudani tu raundi ya kwanza, raundi ya pili au ya tatu mimi nafanya mauaji. Basi. Kwa hiyo muda wote saa yote akiona siku zake za kufa zimekaribia Pialali basi ya saini.
Mauaji hayo.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana dada.
Naam, ni MFAUME bondia kutoka Dar es Salaam akizungumza hapo mara baada ya pambano lake dhidi ya Iddi Pialali kuahirishwa. Amezungumza mengi lakini anakuambia kwamba bado anatamani irudiwe kwa sababu anaamini ana uwezo wa kushinda. Alikaa porini miezi 4 kujiandaa. Imemuuma kiasi gani kuahirishwa kwa pambano hili? Alijiandaa sana. Anakuambia hiyo sio rangi yako unaiona hapo. Zaina Mohamed hapa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice.